Mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Jina langu naitwa Noreen, niko na Doreen hapa na tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba tunakupatia chakula cha ubongo na kila kitu kiweze kuwa sawa. Na leo tumekuandalia mambo muhimu ya kuzingatia unapotaka kuchagua kozi ya kusomea.
Yes.
Kozi ya kusomea chuoni.
Yes, namba moja, angalia, je, hiyo kozi ambayo unataka kwenda kuisomea ni passion yako? Inatoka moyoni, unaipenda? Au ni kwa sababu labda ya familia, au labda ni kwa sababu ya marafiki zako, wameenda kuisomea kozi hiyo, basi na unataka uende ukasomee. Hakikisha kwamba hiyo kitu inatoka moyoni. Kumbuka kwamba utakwenda kuifanyia kazi maisha yako. Labda kama utataka kubadilisha hapo baadaye, lakini jua kwamba utaenda kuifanyia kazi. Utakuwa una furaha kuifanyia kazi ama baadaye ndio ile kwa tena, mimi kazi bwana, mimi yani unalalamika, unafanya no.
Unachelewa kufika kazini, wakati mwingine huendi kazi unafanya lakini hufanyi kwa kiwango kile, ni kwa sababu tu haiko moyoni, unalalamika, jamani, mimi kazi nishachoka, mimi weekend ifike tu jamani. Hapana, je, kuangalia, je, ni passion yako?
Yes.
Yeah, namba mbili, je, ni kwa nini unakwenda kusomea hiyo kozi? Unasoma kwa sababu gani? Kuna kitu gani ambacho umekiona kwamba ile kozi ile kwa kweli mimi ndo nataka nikasome? Inaweza ikawa isiwe passion yako, lakini ukawa kuna kitu ambacho umekiona faida ambazo umeziona kwenye ile kozi.
Kabisa.
Je, kuna kitu gani umekiona?
Au basi tu unajua kuna katika uchaguzi wa kozi hapo huwa ni changamoto sana kwa watu. Unajua mwingine hajui ni kwa nini anaenda kuisomea, ni kwa nini, hana sababu. Ila tu kwa sababu ipo pale, labda kwa sababu fulani fulani.
Kwamba sasa hivi watu wengi wanasoma kozi fulani. Kwa hiyo acha na mimi pia niende nikasome kozi fulani.
Namba tatu, jaribu sana kufikiria kuhusu fursa za ajira. Wakati tuna apply vyuo, inaweza ikawa Tanzania ama inaweza ikawa nje ya Tanzania. Lazima tujue kwamba vipi hii kozi ambayo naenda kuisomea, ajira zake zipoje? Ni za kumwaga ama ama ni ngumu kidogo kwa sababu zinatofautiana, si ndio?
Okay.
Na pia lazima uweze kugoogle, ufanye utafiti, uliza watu, usiende tu moja kwa moja uka Kwa hiyo lazima ufanye utafiti kwanza ili hata unapoenda kusoma umejitosheleza, yani uko completely unajua okay, naenda kusomea kitu fulani kwa sababu nina uhakika nacho. Ni passion yangu iko hivi, ajira zake ziko hivi na hivi, hautasumbuka hapo baadaye.
Yes, na unashauriwa pia kuweza kumention down kozi kama 4 ama 5. Ukifanya hivyo itakusaidia, ukifanya research kwamba kwa kozi hii, kwa kozi hii, kwa kozi hii mpaka unapofikia ya mwisho, basi utakuwa umepata uhakika zaidi. Na namba 4, je, gharama unaweza kuzimudu? Gharama za kozi hiyo ambayo unataka kwenda kusomea ziko ndani ya uwezo wako?
Ndio.
Tumekuwa tukiona wanafunzi wengine wakiachia njiani masomo kwa sababu tu ya gharama. Mtu anaona nimeshindwa bwana. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwanza, kuanzia mwanzo kabisa kabla huja apply. Kuna kozi zingine tunapata mikopo,
asilimia mikopo kadhaa, na zingine asilimia zake zinakuwa chini kidogo, kwa hiyo zinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo lazima hata unapoenda kuapply chuo unajua kwamba okay, hii kozi mkopo wake wenyewe ni asilimia kadhaa, unajua kabisa hii nyingine itabidi mimi mwenyewe nimalizie.
Upo kwa asilimia kadhaa.
Kwa hiyo angalia sasa vipi nyumbani wanaweza kumudu katika hii kozi ambayo nataka kuisoma.
Yes, lakini pia unapokwenda kuchagua sasa au kuapply nje, pia angalia, je, huko ambako naenda gharama nitaweza usafiri, kurudi ndege, nini na nini?
Yes.
Je, nitaweza sijui kuhusiana na chakula, makazi, nini na nini, je, nitaweza kumudu? Kwa hiyo unapokuwa unakwenda kuchagua, ukifanya hayo yote, basi mwisho wa siku utapata uhakika ni kitu gani ambacho kitakufaa na kitu gani ambacho utaweza kukifanyia kazi vizuri katika maisha yako yote bila kujuta.
Kazi.
Na haya ndio mambo manne muhimu ya kufuata unapochagua kozi ya kusomea chuoni, ili baadaye usipate malalamiko na ukaweze kufurahia kazi yako vizuri kabisa.
Chuoni. Kabisa.
Yes, mimi naitwa Noreen, niko na Doreen ambaye tumekuandalia kipindi hiki siku ya leo. Nyuma ya kamera yupo Michael Kilo. Yes, usisahau kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times.
Twitter. Kwa heri.